Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa baraka ambazo Mungu anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tunashukuru Mungu kwa kila jambo. Tunaambia Mungu ni asante kwa maisha ya kila mmoja wetu. Mungu aendelee kutulinda, Mungu aendelee kutuongoza, Mungu aendelee kututetea na kutupigania katika maisha. Imani yetu kwake Mwenyezi Mungu iendelee kusonga mbele. Msadiki Mungu, utaona mambo makubwa yale ambayo Mungu atakutendea. Tunapata somo kutoka Injili ya Mathayo sura ya 27, tutasoma 62 hadi 66. Kesho yake, yani siku iliyofuata ile ya maandalio, makuhani wakuu na Mafarisayo walimwendea Pilato wakasema, Mheshimiwa, tunakumbuka kwamba yule mdanganyifu alisema kabla ya kufa ati baada ya siku tatu nitafufuka. Kwa hiyo amuru kaburi lilindwe mpaka siku ya tatu, ili wanafunzi wake wasije wakamuiba na kuwaambia watu kwamba amefufuka. Uongo huu wa mwisho utakuwa mbaya zaidi kuliko ule wa awali. Pilato akawaambia, haya, mnao walinzi, nendeni mkalinde kadiri mjuavyo. Basi wakaenda wakalilinda kaburi, wakatia muhuri juu ya lile jiwe na kuacha hapo askari walinzi. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amuru kaburi lilindwe mpaka siku ya tatu. Amuru kaburi lilindwe mpaka siku ya tatu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Yaani askari walitaka wapate amri kwamba kaburi lilindwe ili wazuie ajenda yake Mwenyezi Mungu kukamilika, ya Kristo kufufuka, kwa sababu walidhani kwamba ama walisema kwamba wanafunzi wa Kristo watakuja kumuiba na waseme amefufuka, na waseme amefanya nini? Amefufuka, ile hali hajafufuka. Yaani hivyo ndivyo walikuwa wanafikiria. Kila mmoja wetu kuna jambo ambalo Mungu ameweka ndani yako. Kuna kitu fulani Mungu ameweka katika maisha yako. Kuna jambo fulani ambalo Mungu ameweka katika maisha yako. Kuna ajenda fulani ambayo Mungu yuko nayo na maisha yako, na lazima itakamilika. Watu wanaweza inuka, watu watainuka kujaribu kupinga, kujaribu kuongea mbaya, kujaribu kuharibu, lakini hawataweza kwa sababu umeweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu ambaye unamtumainia anaenda kukuongoza. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anaenda kukuongoza. Ni lazima mapenzi yake Mwenyezi Mungu yatimie katika maisha yako. Kwa hivyo kaa ukijua kwamba kila mmoja wetu kuna jambo fulani Kuna ajenda fulani ambayo Mungu ameweka katika maisha ya kila mmoja wetu. Mwenyewe ataikamilisha. Mwenyewe atafuatilia hiyo ajenda mpaka ikamilike. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo umebeba kitu fulani ndani yako. Hata watu wakiinuka kutaka kukipinga hawataweza. Siku ya leo kwenye somo letu, wanafunzi maaskari wanajua kwamba Kristo atafufuka. Wanataka wasimame hapo wazuie asifufuke. Wazuie yale mapenzi yake Mwenyezi Mungu kwamba Kristo afufuke siku ya tatu yasitimie. Yaani Kristo asikamilishe ajenda yake. Yaani Kristo asikamilishe nini? Ajenda yake. Hivyo ndivyo wanavyotaka. Mpango wa Mungu huwezi ukazuiliwa. Mpango wa Mungu hauwezi ukazuiliwa kwa vyovyote vile. Kwa hivyo Mungu anapotangaza kitu juu yako, anaposema umebeba hii ajenda, lazima itakamilika. Sasa wanataka kaburi lilindwe ili wazuie. Wanafikiria kwa kulinda kaburi watazuia Kristo kufufuka. Mipango zote za watu za kufikiria kwamba watazuia kile ambacho Mungu ameweka ndani yako kikamilike, yani wanapoteza wakati. Kwa maana yote ambayo Mungu amepanga ndani yako lazima yatimie. Mungu ako na makusudi. Umebeba kusudi lake Mwenyezi Mungu, na kusudi lake Mwenyezi Mungu ni lazima litimie. Kusudi lake Mwenyezi Mungu lazima lifanye nini? Litimie. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima litimie. Kwa hivyo watu wasikushtue. Watu watainuka kukupinga, watu watainuka kusimama mbele yako kama blocks. Ili usiendelee mbele, lakini hawatakuweza. Hawataweza kukupinga kwa vyovyote vile. Maana wewe ni mtoto wa Mungu.
Mungu hakuwauliza ndio akakupa hiyo kitu, ndio akakupa hiyo agenda, ndio akakupa hiyo huduma. Kwa hivyo wasikuingilie, wasifanye nini? Wasikuingilie, wasikuingilie. Kwa hivyo hakuna anayeweza kuzuia kile ambacho Mungu amepanga ndani yako. Kuna yule ambaye anaweza kuzuia kile ambacho Mungu amepanga na maisha yako. Lazima kitatimia, lazima kitafanyika. Kwa hivyo Mungu anatulinda, Mungu anatutetea na kutuongoza katika maisha yetu. Tusiache kumtumainia Mungu, tusiache kumtumainia Kristo. Mtumainie Mungu, mtumainie Kristo na atakuongoza. Kwenye somo letu la leo, hili somo ni baada ya kuzikwa kwake Yesu. Yosefu wa Arimathea alienda akauliza mwili wa Yesu, akapewa, akauzika. Hasa baada ya hapo, baada ya mwili wa Yesu kuzikwa, kesho yake, yaani siku iliyofuata ile ya maandalio, makuhani wakuu na Mafarisayo walimwendea Pilato. Kumbuka hawa ni watu ambao walikuwa wanapinga huduma ya Kristo. Yaani mpaka hata saa hizi hawajatosheka, wanaendelea kupinga huduma ya nani? Ya Kristo. Walipinga uponyaji, kutangaza ufalme wa Mungu au kutaka kusikia mambo ya Kristo. Mpaka hata saa hizi Yesu amekufa, amezikwa, wanaendelea kumfuata. Kuna watu hawachoki kutufuata. Kuna watu walikufuatilia ukiwa kwenye college. Saa hizi unafanya kazi, wanakufuatilia. Wanakufuatilia mpaka kwenye ndoa yako. Usiogope. Hata Kristo alifuatiliwa.
Kazi yao ni kutaka kutafuta mwanya kidogo wa kukuangamiza. Mwanya kidogo. Wanatafuta kafursa hivi, wakikapata watahakikisha wamekuua. Wakikapata hivi kafursa, watahakikisha wamekumaliza, wamekurudisha chini. Kwa hivyo kuna watu bado wanafuatilia maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu bado wanayafuatilia maisha yako. Na sio watu wapya, ni watu ambao walikufuatilia toka mwanzoni. Ni watu ambao walikupinga toka mwanzoni. Hawajatosheka kufuatilia wewe. Wanataka wahakikishe wamekumaliza na wamekumaliza kabisa. Kwa hivyo walimwendea Pilato wakasema, Mheshimiwa, tunakumbuka kwamba yule mdanganyifu alisema kabla ya kufa ati baada ya siku 3 nitafufuka. Yesu ndio huyu wanamuita yule mdanganyifu. Bado maneno ambayo Yesu alisema inasumbua watu. Nitafufuka siku ya tatu. Nitafufuka siku ya tatu. Maneno aliyosema Kristo bado inawasumbua kwamba huyu mtu atajulikana zaidi. Kwa hiyo amuru kaburi lilindwe mpaka siku ya tatu ili wanafunzi wake wasije wakamuiba na kuwaambia watu kwamba amefufuka. Hata huo ni ujinga, kwa sababu mtu ambaye amefufuka nitakana tumuone. Kwa hivyo hawezi muiba wamficha mahali. Kwa hivyo wanasema kaburi lilindwe. Kwenye desturi ya Kiyahudi, hao wanaomba ulinzi mkubwa sana, the highest security, ambayo ilikuwa ni askari wangapi? Askari 16, wanne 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 wanne. Yaani hakuna mahali utaepea, watakuona, watakushika, huwezi toroka. The highest authority. Hiyo ndio ile hawa Waliuliza. Wanataka wazuie ajenda ya Kristo, kwa sababu Kristo ilikuwa hivi: alikuja ulimwenguni, akashikwa, akateswa, akapigwa, akauawa, afe, siku ya tatu afufuke kutoka wafu, ushindi kwa kuokoa nini? Ulimwengu mzima. Sasa nao wanataka wakatize. Kuna watu ambao wanataka wakatize mambo yako ili mambo yako yasikamilike, ili mambo yako ibaki imekwama. Wanaposikia tu kina kitu yako inataka kutokea, wanaposikia tu inaonekana utapewa promotion, inaonekana utaenda nje, inaonekana sijui nini, wanainuka wapo, wanasimama hapo kulinda ili isitendeke. Wanasimama hapo kulinda ili isifanyike. Wanalinda ili wazuie isitendeke. Tumsifu Yesu Kristo. Tuko na watu wengi sana ambao wako hivyo. Wanaposikia mambo yetu inaenda kukamilika, tupate ushindi kamili, wanainuka. Hilo tendo la kuleta maaskari kulinda kaburi kana kwamba maiti inaenda kutoroka, sio mzuri. Hiyo roho iko ya watu ambao wanainuka na kupanga watu wao ili kuzuia mambo yako yasikamilike. Kuzuia mambo yako yasifanye nini? Yasikamilike. Lakini hawatakuweza. Mungu atatuongoza, mambo yako itakamilika. Njia zako zitafunguka na ile ajenda ya Mungu ndani yako hakuna mwanadamu ataizuia. Askari waliendelea kukaa hapo kwenye hiyo kaburi wakilinda, lakini nini ilifanyika? Waliendelea kukaa hapo, lakini nini ilifanyika?
Baada ya Sabato, karibu na mapambazuko ya siku ile ya Jumapili, Maria Magdalena na yule Maria mwingine walikwenda kutazama lile kaburi. Ghafla kukatokea tetemeko kubwa la nchi. Malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaliviringisha lile jiwe, akalikalia. Alionekana kama umeme, na mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji. Walinzi wa lile kaburi wakatetemeka kwa hofu kubwa, hata wakawa kama wamekufa. Lakini yule malaika akawaambia wale wanawake, nyinyi msiogope, najua kwamba mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, maana amefufuka kama alivyosema. Njooni mkaone mahali alipokuwa amelala. Kumbe hata askari wanangoja tu hapo bure, lakini mtu alikuwa ashafufuka ameenda. Mnapoteza wakati kutufuatilia katika maisha. Mnapoteza wakati kutafuta mbinu za kututesa katika, mnapoteza wakati. Hamutazuia mapenzi ya Mungu kutimia katika maisha yetu. Kwa hivyo watu ambao mnainuka na wivu, watu ambao mnasikia vibaya kwa sababu ya mtu fulani, unang'ang'ana kufanya sijui nini na nini na nini, una waste time yako kwa sababu hautazuia chochote. Lazima hatuweka walinzi, hatutumie nguvu gani, lazima yale ambayo Mungu amempangia yatatimia katika maisha yake. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe siku ya leo, mapenzi ya Mungu, ajenda ya Mungu katika maisha ya kila mmoja wetu yatimia, hata mwanadamu anapoinuka kuzuia asiweze chochote. Walitaka kuzuia Yesu asifufuke, lakini alifufuka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, mimi nakushukuru kwa wakati wa leo na kwa baraka ambazo unazidi kutujalia katika maisha yetu. Nakushukuru kwamba ninapokuitisha unashuka na unatenda. Kwa njia ya kipekee, achilie nguvu za Roho Mtakatifu kwa watoto wako. Achilie damu takatifu Yesu Kristo juu ya taifa lako. Tunaposali tunasimama kinyume na mabaya, nasimama kinyume na upinzani wote, nasimama kinyume na vitu za giza, vitu za kishetani, vitu za kututesa na kuharibu maisha yetu. Wale ambao wanakuja kupinga ajenda ya Mwenyezi Mungu, tuna cancel yote in the mighty name of Jesus. Wasiwe na mamlaka juu ya maisha yetu, wasiwe na mamlaka juu ya taifa lako. Sisi na watoto wako tunakutumainia. Chochote ambacho watatumia kupinga huduma yako, kupinga ajenda ya Mungu ikamilike katika maisha yetu, tunaviharibu zote in the mighty name of Jesus. Moto wa Roho Mtakatifu ukafanya kazi, mabaya inaondoka, nguvu za giza zinaondoka, nguvu za kishetani ziondoke na ziondoke kabisa. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu.
Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea tu kutuombea. Tuombee ili ajenda ya Mungu katika maisha yetu iweze kukamilika. Moto wa Roho Mtakatifu uendelee kuwaka juu ya maisha yetu. Mama Bikira Maria nao pia endelea kutuombea, tuombee kwa mwana wa Yesu Kristo, ili mapenzi ya Mungu katika maisha yetu yasipingwe na mtu yeyote, yaweze kutimia, yaweze kukamilika. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ni Father Aga, mubarikiwe sana.